Halisi ya wanachokifanya. Na tunazungumza leo na Suleiman Bishagazi ambaye huyu ni mdau mkubwa sana wa masuala haya na amekuwa akipiga vita. Nimewahi kufanya naye, sijui kama nakumbuka, nimefanya naye ziara kwenye maeneo yake Kipunguni kuzungumza na wanawake ambao walikuwa wakifanya hivyo na sasa hivi hawafanyi. Amekuwa akifanya hizo harakati kwa muda mrefu, akizungumza nao, akijaribu kupata shuhuda za wanawake ambao wamewahi kupitia kwenye hayo madhila, wengine wamewahi kuwa ndio wanashughulika kwenye kuwafanyia wasichana hivyo vitendo na wakaacha. Na ana mengi ya kuzungumza. Bishagazi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, na tutazungumza hili. Jana nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Samson hapa, tunasema huenda mimi nina maono tofauti, naona kama bado vita imekuwa ni ndogo sana kwangu mimi, kwa sababu tumekuwa tukizungumza mafanikio yanakuwa sio mafanikio makubwa sana.
Kweli. Vita yote hii.
Sijui kwa nini, sijui kuna sehemu gani tunafika tunaishia. Yaani kama kuna safari inaanza nzuri ndefu, afika sehemu na kama kuna sehemu inasimamia kwamba kuna kitu kinazuia sehemu. Nataka tufahamu vizuri kutoka kwa Bishagazi, lakini nataka pia tuanzie hapo hapo kwenye safari hii ya masuala ya ukeketaji na nini, mpaka sasa hivi tunaweza kuzungumza nini kwenye hili?
Asante. Kwanza tukiongelea swala la ukeketaji, nyote mnajua hapa kwamba tunaongelea ishu ya mila, desturi, ndo wengine ndo dini zao, yani ishakuwa imani moja kwa moja. Na unajua kubadili imani ya mtu si kitu cha siku moja. Kwa hiyo hata jamii kuongea ukeketaji ni matokeo makubwa. Yani mtu kukaa kujadili, yani afanye asifanye, ila anajadili tu kwenye kijiwe hapa, kwenye redio wapi, ni matokeo makubwa sana. Mimi nikupe mfano mmoja kwamba watu wanaokeketa kwanza sio watu wanaofika kwamba ni watu ambao hawana uelewa, watu ambao hawana elimu. Sisi kuna watu, na bahati nzuri umeanza vizuri, mimi tangu mwaka 2012 napambana hichi kitu. Unakuta mtu ni kiongozi wa serikali, mwingine ni daktari kasoma, sawa, lakini akirudi nyumbani mitazamo, misukumo ya kijamii ile inaondoa elimu yake, anachukua mtoto wake anamkeketa. Mtu kabisa ni askari ana manyota na nini, akiwa shangaa mwanae kafanyaje kaketa. Kwa hiyo issue ya ukeketaji ni issue ya imani, kitu ambacho ni imani, ambacho ni mila na desturi, kukiondoa kwa mtu ni sawasawa kumwambia hama dini hii nenda dini hii. Kwa hiyo safari ni ndefu sana, ambayo mimi hata waziri tu kutoa tamko zamani, viongozi mkutano wa jana angezunguka we, asingetoa hata, asingeongea kama hivi. Ulikuwa unakuta hata ukimuuliza kiongozi labda diwani, mbunge, mwenyekiti wa mtaa, utafanya nini kuondoa ukeketaji? Atakuzungusha hilo swali, hata kwa sababu anajua wakeketaji hao ndo wanaompa kura. Kwa hiyo hata serikali kuanza kuongea hichi kitu tu, kuanza kutoa takwimu, saa nyingine hata kwa takwimu za sasa zisingeonekana, lakini serikali kuanza kutoa takwimu, kuongea yenyewe kwamba shida iko, kwa sababu hii issue tunaongea si wanaharakati tu na watu wa watangazaji basi, lakini serikali kuongea issue ya FGM ni matokeo makubwa sana. Kwa hiyo mimi ukiniambia matokeo bado si kwa mimi ninachojua kitu ambacho tunapambania, kwa sababu ukeketaji sio tunapambana na panyarodi na yani tunapambana na kitu ambacho iko kwenye
Mindset.
Akili ya watu.
asili ya mtu. Yani akirudi nyumbani anahojiwa na bibi, anahojiwa na shangazi, anahojiwa na ukoo, anahojiwa na jamii, anaona yeye kaenda tofauti na nini na jamii. Kwa hiyo mimi nasema kwa hii tuliofikia sasa hivi, hasa vijana wanajadili, watu wanajadili. Kwa mfano umeongelea issue ya Kipunguni. Sisi Kipunguni tulikoanza ulipokuja mpaka sasa hivi wanaotoa elimu ni hao hao. Si kule kuna watu kutoka mkoa wa Mara na watu kutoka Dodoma, kwa sababu ya ile mazizini, ile machinjioni ile, watu wa Dodoma wako wengi sana. Lakini kwa sababu ya ile makambi ya jeshi kwa huko, maeneo mengi ya jeshi kwa makambi mengi yako eneo la Ukonga ile. Sasa kutokana na ile asili na za Nyerere, Mwalimu alikuwa wanajeshi wengi wanatoka Mara huko, tumejikuta tunapoishi sisi ni kama mkoa wa Mara. Kwa hiyo kuona sisi sasa hivi wanaopambana ukeketaji ni Wakurya wenyewe ndio wako influence. Sisi tunafanya kazi ya kuwezesha tu elimu na nini, wao wanasimama wanawaambia wenzao kwamba hili ni tatizo. Vijana wanasimama wanasema jamani, msione, kwa sababu tunaenda, ukienda serikali za mtaa kwa mfano maeneo ya kule kwetu kule, kesi zinazoongoza ni wanaume kukimbia wanawake. Sasa unamuuliza wewe kijana, umeacha nyumba, umesema bwana mimi nimesaenda niacha, kapata mtoto wa Kiswahili, biashara imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo hata wanaume wenyewe wanaweza kusema
Ngoja kwanza Bishagazi. Kesi zinazoongoza?
kwetu ni za ndoa kuvunjika. Mtu anatoka hapa enda anaoa kwa huko Mara sana, lazimishwa na ndugu, jamani njoo wewe huku huko, anaoa mke wake wa kwanza, anakaa naye nyumbani hapa, akikutana na mtoto wa Kiswahili hapa, umesikia bwana? Anaona kumbe nilikuwa sijajua dunia ilipo. Wanahama nyumba. Sisi kwetu kwa asilimia kubwa nyumba zingi zimebaki na wamama tu. Mtu anamwambia baba umeacha nyumba, asema wewe hujui mimi ninachokifuata huko. Wewe mpaka uache mji, kwetu tunaita mji, mpaka unaacha mji. Asema mimi bwana apote habari. Kwa hiyo issue ya FGM Kwa sasa hivi ni tofauti, tunaanza kuiongea, hasa wanaume wanaanza kuongea, vijana wanaanza kuongea. Ngariba kwa mfano, Ngariba alikuwa anaketa kipindi cha mwaka 2010 kuanzia 2009 mpaka 2012. Sasa hivi ndo kinara kwetu, anazunguka, anatoa elimu, na si tu kutoa elimu kwa kuongopea, anaongea kwenye vyombo vya habari, anaongea kwenye mikutano ya hadhara kwamba mimi nilikuwa nakeketa, lakini nyewe wasichana mimi nilikuwa nawatumia. Kwa mfano, nilipokuwa nakeketa binti mmoja usiku, nilikuwa nalipa shilingi 30,000. Yule ambaye hajakutana na mwanamume. Yule aliyokutana na mwanaume ni 50,000 na faini juu kwa wazazi. Sawa, lakini anaongea alivyokuwa anagombanisha wazazi na mabinti. Na hii labda watu waielewe. Unajua tunapoongea issue of FGM pamoja na mila ni business, ni biashara kabisa kabisa. Kwa mfano, binti akienda kukeketwa, akakutikana kishara na wanaume, ngariba anamrudisha kwa wazee. Familia inapiga faini aidha ng'ombe mmoja au ng'ombe wawili. Sasa ile faini ile sasa ndo anarudi kukeketwa. Sasa nini kilikuwa kinatokea? Maana tunapata stories sasa scenario nyingi nyingi. Ngariba anakuambia watu wanao na wale wazee wa mila, watu wanaofanya biashara ya ng'ombe mazizini na Pugu walikwenda kuongea na wazee wa mila kabla ya ukeketaji. Wanataka ng'ombe. Bibi yule anayeketa anaambiwa, wewe bwana, ukiangalia msichana ambaye familia yake ina uwezo kidogo, mwambie huyo binti kesha na mwanaume. Kumbe hamna. Kwa hiyo ilikuwa inaleta uhasama. Binti aenda kukeketwa, anaambia wewe bado umeshakutana na wanaume. Kwa hiyo hasira inayotoka kwa wazazi, kwa sababu kwa watu wana Mara msichana kitu kama unavyoona wadogo kama Singida au wapi, kuna wanaketa binti kwa maandalizi kwenda kuolewa. Wanaketa mabinti wakubwa form 4, form 3, sawa, darasa la 7, huyo ndo kawai. Kwa hiyo baba unakuta wale wafanyabiashara wa ng'ombe walikuwa wanatoa rushwa kwa wazee wa mila na mangariba, wanawasingizia wasichana kwamba wewe kishakutana ili kusudi ipatikane ng'ombe, waunue ng'ombe kwa bei rahisi 100,000 moja. Shaelewa. Kwa hiyo ngariba anapozidi kuongea, nilikuwa nafanya biashara, hii ilikuwa ni biashara, mimi nilikuwa natumika. Kwa usiku moja nilikuwa naingiza, akiketa wasichana 40 kwa 30,000 30, akiketa wasichana 50 na kiasi fulani cha pesa. Lakini sisi sasa tukaona, na hii mimi imeniletea shida sana. Harakati zangu zilikuwa za tofauti kidogo. Ni tukaja na kampeni, mimi nikamwambia hawa wanaokeketa wana sababu za msingi, lakini nyingine hawazitaji. Moja ni umaskini wa fikra na kipato. Kwa hiyo tukabadilisha, tukawapa kipato mbadala.
Wakapata kazi.
Wanapata kazi.
Sikilizeni, tunashikilia hapo hapo. Ni 1:59. Hivi hizi hadithi ambazo unazisikia ni za hapa Dar.
Eh.
Yaani hapo sikiza, bado hatujahama. Yaani hapo usi legeza misuli ya akili. Hapa ni Dar es Salaam. Yaani bado hatujaenda Mara, yaani hatujaenda kuzungumzia Singida na kwingine. Bado tuko Dar es Salaam. Hii safari ndefu, tutaenda pole pole tuelewe. Ametufungua akili kwanza sababu ya hawa wanaowafanyia wanawake au mabinti ukeketaji, miongoni mwa sababu kipato kimetajwa. Shikilia hapo hapo, tunarudi. Ngoja tukasome kwanza habari.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu.